Mheshimiwa Sarai yuko sawa kumwambia kwamba yeye anarukia, yeye ni mtu wa kurukia vitu ya watu ambavyo vimetengenezwa, wacha atengeneze yake pia. Tuone kweli sewage zote za Mombasa zile ambazo ni huwa watu wa pale ametengeneza. Mimi nimpongeza Sarai, Sarai aendelee kumwamuza. Kama atashindwa, Sarai asimame ampeleke nyumbani mapema. Huyu kama hakuna kitu anafanya. Kwa Mheshimiwa Sarai, nampongeza Mheshimiwa Sarai kwa sababu gavana wa Mombasa amepigwa ni one man show. Gavana wa Mombasa na support Sarai kwamba wacha muamshe huyu ambaye amelala. Ukiingia hapa, ingia hapa, kuna mahali naambiwa kuna deputy, I think deputy speaker. Ukiingia mahali ametoka kuna sewage ziko mpaka barabarani. Sewage zimefunguka na kazi yake ni kupeleka huyu mswada kule kwamba kule kwangu kumeoza kabisa. Nimekuja kutufungulia ati ni bunge ametufungulia hapa na kule kumeoza. Na gavana wako pamoja naye. Alimleta hapa baadaye kumpeleka kule amuonyeshe. Gavana amelala, rudi town center pale sewage zinatembea town. Sasa Mheshimiwa Sarai yuko sawa kumwambia kwamba yeye anarukia. Yeye ni mtu wa kurukia vitu ya watu ambavyo vimetengenezwa, wacha atengeneze yake pia. Tuone kweli sewage zote za Mombasa zile ambazo ni huwa watu wa pale ametengeneza. Mimi nimpongeza Sarai, Sarai aendelee kumwamuza. Kama atashindwa, Sarai asimame ampeleke nyumbani mapema. Huyu kama hakuna kitu anafanya. Asante sana, asante sana. Mimi nikiwa mkaaji wa Changamwe na katika bunge wazi la Changamwe, ninasema kwamba maneno ya jana ya bwana Honorable Omar Hassan Sarai yalikuwa ni kweli kabisa kwamba Mheshimiwa Abdulswamad yeye amefaa kudandia. Kwanza Mheshimiwa Abdulswamad ni wale ambao wamebebwa na ODM na Raila mwenyewe, si wa kufanya kazi. Na mimi nilimjua akiwa mbunge wa Mvita, nikafikiria kile alikuwa anafanya management ya Mvita, ingawa akiingia awe gavana wa Mombasa atafanya change, lakini gavana wa Mombasa imekuwa ni moja ambao hakuna performance, na Mheshimiwa Abdulswamad mheshimiwa ambaye ana intelligence. Mimi sijui kwamba kuandika tu report ile pesa ambayo imekuja kule ametumia irudi kule aongezewe pesa ili Mombasa ijengwe. Sasa naona imeandikwa Mombasa yangu kipata maji siwe nini sewage haziendi. Unapata mile mambo hizi za barabarani kando kando ya barabara zimewekwa makabiro ambao drainage system zake ni mbovu, hazipeleki maji, na tuko ndani ya Mombasa. Mvua ikinyesha unapata ndio katika town. So Mheshimiwa Sarai alikuwa right kabisa akimrekebisha huyo, akimwambia kweli. Na mimi nampongeza kwamba Mombasa yetu tunahitaji kupata mtu kama Omar Sarai, mtu ambaye kidogo amesoma, anajua management ya county ni nini, ili tujue kwamba management ya Mombasa inaweza kubadilika angalau kidogo, isiwe kama vile awali kitambo. So ni mimi nikiangalia nakaa hapa upande wa Port Reitz Ward, nakaa hapo upande wa Changamwe hapa nikipita drainage system ni mbovu, sewage haziendi, na watu unapata wameblock sewage. Tukienda jaribu kuenda na unapata kuuliza, tunapata kwamba tuna majibu. Unakanyaga maji barabarani ukienda ukiuliza ni maji ya sewage. Sasa inamaanisha kwamba hii county kabisa kama Changamwe iko hivi, county zingine na vile ward zingine ziko vipi? Kwa hivyo maanisha kwamba ni mbovu kabisa. Mheshimiwa Abdulswamad, wewe kukubaliana na kurekebishwa, uko na miaka miwili. Kama huwezi kurekebisha, ili tulete gavana ambaye anajua masuala ya kurekebisha county. Hii yako ya usanii, ya kufuata watu nyuma, ya kufuata chama cha ODM, Raila kuja unatandia, vitu vingine vikiwekwa vitali unatandia, wewe spika wa county na kiweka chakula wewe unatandia, wewe unakwanga wapi Mheshimiwa Abdulswamad? Kwa hivyo mambo yako kusema kuwa mkono birika huwezi kutengeneza county ya Mombasa. Wewe vunguka, ufanye kazi sawa sawa kama vile magavana wengine. Magavana wa Wajir na kushinda vipi? Gavana wa Mandera anaweza kushinda vipi? Wewe uko katika town center hapo utashinda vipi na magavana wanatoka remote? Kwa hivyo wewe vunguka, utengeneze kazi, utengeneze Mombasa, nyingine tuangalie kama tunaweza kulegeza next round. Na kama utashindwa, sisi tuko na Omar Sarai, tutaweza kumweka asubuhi na mapema ili akaweza kufanya kazi kama umeshindwa. Asante.
Labda ungekuwa advisor kuwa Gavana Abdulswamad, ungeweza kumwadvise nini?
Ningeweza kumadvise kwamba Gavana Abdulswamad Nassir atembee kwa ground asikize.
Harudi kwa wale ward administrators, wale ambao amechagua, ambao wanafanya kazi katika ward. Hainulize kwamba ward zinaenda vipi, kazi inafanyika vipi kwa ward, apate information ili akaweze. Amekuwa ni gavana ambaye wa vitimbi, maana alisema pesa za watoto zinakuja shuleni, hatujaiziona. Huyu ni gavana tamu, aje uongo kama ule ambao kuna Rais William Samoei Ruto. Hakuje kwa county, akuje kwa ward level na kupitia ward administrators ili afanye kazi sawa sawa, asikize kulingana na vile anaambiwa na asikize wananchi, afanye public participation ya kuuliza kwamba Mombasa iko sawa. Asante sana.